Ithuĩ tũtirĩ a gũthondeka, tũrĩ a kwanĩrĩra. Twanĩrĩra rĩ, tuone athondeki kana nĩ megwĩtĩkĩra gũthondeka.
Kwa iria ikaraga nyũmba.
Wa?
Kwa maihũra hake ngĩti-inĩ. No cionere nginya mwĩrĩre anga. Tarĩu maya ona akĩrĩ ithuĩ twagereire tweĩkĩrĩire.
Okay, na guoka atĩa mũke mũingatĩtwo atĩ tondũ nĩ mwauga ũhoro wa bara?
Ndĩrĩ nacio macini cia gwaka bara.
Majina yangu ninaitwa Lois Kamau ama Mama Nyambura na mimi ni mkaaji wa hapa. Hii barabara imetoka kutoka hapa Kabebe hapa stage hadi kwa pale chini karibu inaelekea na Kiroe. Hii barabara imetusumbua sana. Ukiona nimebeba hizi mizigo yenye nimebeba, nimesaidia shosho mwingine hapa hata haezi tembea. Na saizi hakujanyesha. Kukinyesha hata haezi tembea. Anaenda na miguu akijishikilia. Hapa watu wengi sana wamevujikia miguu. Unashindwa sasa hata tukienda kuchaguana watabebwa na nini? Juu hapa hawezi, hata ukiangalia hivi hata baiskeli yenyewe haiwezi pitia, si hata pikipiki, baiskeli. Ukipata mama mjamzito hapa haezi teremka, wacha kunyesha tu kidogo tu hivi. Unless sasa watu watoke na huko juu wakuje wambebe, juu maji yenye inajanga hapa inakuanga mingi sana, imeharibu hii mitaro yote, imeharibu hata watoto karibu wabebwe na maji. Sasa sisi tunaomba kama wakaaji wa hii mtaa, at least hata kama ni kitu kidogo tu watafanya, lakini hii mitaro yote watoe, watengeneze barabara yenye inaweza pitia hata kama ni pikipiki moja tu. Ati mtu anaweza tolewa kwa nyumba aletwe hadi stage, juu hata miguu yenyewe ni shida.
Mary Gathoni, tunakaanga nchi hii barabara ya tunakuaga nini hapa slum.
Na shida yenu ni nini?
Shida yetu ni barabara. Wacha hivyo baba anasema ati tunakosaga watu wanabebagwo wakiwa wagonjwa. Hata maji ikikuja, hata ukiwa una mgonjwa hivi, mnapelekwa tu na maji. Hata maji ikikuja kukinyesha saa hii, hii msanga yote itaenda.
Angalia.
Itaenda. Hata siku ingine mgonjwa ingine tulianguka na yeye hapa akafujika mguu na tunampeleka hapa gari imbebe. Sasa alienda kutibiwa ugonjwa na kufujika miguu kwa vile alifujika kwa hii barabara. Hata hatuonagi kama tuko Kenya.
Na ni ya zamani. Kama hapa mimi nimekaa miaka 35, nilikuta tu hivi. Tunakaa ni tabu. Viongozi wetu ni kukuja tu, wamezoea kutudanganya. Hata wakati ya Kabogo, Kabogo amesha kuja akasimama pale kwa ile simu akaangaliaga hivi. Ate hii nitamtengenezea, tukagoja hakututengenezea. Ndivyo wanatudanganyaga. Hii tukitengenezewa tuone wagonjwa. Unajua siku hizi kama sisi wa mama tunagojekaga kwanza wakati wa baridi, tuonage mtu akienda. Si unaona naenda natoka kibarua. Nikienda kibarua sikupitia hapa, ni vile kulikuwa kumeteresa. Nilipita huko na nilikuwa nikienda pale chini. Si unaona hapa ni tabu.
Atĩ wĩta kazi ni
Mimi naitwa Peter Kamau Mbugua na nakaa hapa, na mashida ile ni tuko naye sana sana ni barabara hii, manake hatuwezi kutoka nje sababu ya kukuwa na mashimo ndani mingi, hata mtoto hawezi tukatoka nje. Sasa tunashindwa hata kutoka kwa boma ni shida. Huwezi toka kwa boma uingie kwa hii barabara yote kushakuwa kama shamba au mtaro, tuseme namna hiyo. Sasa shida yetu ni hii barabara tu. Hii barabara kwanza inaharibika sababu hii maji yote ilishiba kwa hii highway, maji inatoka Kamandura ikafika mpaka hapa, ikaonyeshwa hii ipitie hapa. Sasa ikapita ikashimba hii barabara mpaka barabara ikawa chini kabisa, hakuna mahali ya kutokea. Hii ni maji tu imeshiba hapa, hakuna mtu ataweza kuwa na magari hapa juu, atapitia wapi? Walihama wote, hata mtu akifa hapa tunamubeba na tuna mkono namna ile, alafu tunamuingiza kwa barabara. Hatuwezi kupata nafuu ya hata gari kuje ichukue mtu ameogojeka au amekufa, hakuna. Tunambeba tu tunamweka mpaka pale.
Nayo bado, lakini mimi kwangu naona ni kaa tu wanatudanganya because every time they come they just say tutafanya kitu, we still tunakaa tunangoja tunangoja, there's nothing happening, so we just tumekaa tu hadi sana sana tunahurumia wazazi wetu. Unajua sasa sisi tuko stable somehow, you can unaweza tereza na ujishikilie eh. So tunahurumia tu wazazi, hizi barabara hapana. Pengine hata maji zinaingia kwa nyumba kukinyesha sana sana, juu sasa hii maji yote ililetwa na huku barabara zimechimbuka, so maji inakuja kwa a high level, so inakuja inaingia kwa manyumba, yeah, na kunakuwa na matope mingi sana barabara hii.
So, Your Excellency, the next memorandum of understanding will be
سند کنونی که در حال امضا شدن هست، سند.
We please take our seats. So thank you very much. Then, Mr. Norin, PS, State Department for Agriculture.
I am pleased to make the closing remarks at this seventh session of the Kenya-Iran Joint Commission for Cooperation, marking a significant milestone in our bilateral relations over the past 2 days. This JCC underscores the enduring friendship between Kenya and Iran, building on 54 years of diplomatic relations. I am happy to witness significant outcomes in trade and investment, agricultural cooperation, energy, infrastructure, health and social protection, and in culture and tourism exchange. We have agreed to explore diversification into horticulture, livestock and minerals. We have also finalized frameworks for the joint investments in special economic zones and renewable energy projects. On agricultural cooperation, Iran's commitment to technology transfer in agro-processing will enhance food security and productivity. Partnerships in renewable energy, including solar and wind power, will accelerate Kenya's green transition and industrial growth. In addition, we have also set up the joint committee to deal with the tea issue that has been around our necks for some time. On matters of diplomatic relations, Kenya and Iran have agreed to establish a political committee to be co-chaired by the Director General for Political and Diplomatic Affairs from each side. This committee will serve as a structured mechanism to facilitate high-level engagements between our two countries, advance parliamentary diplomacy, and continuously undertake a comprehensive review of existing bilateral frameworks that remain responsive to evolving priorities. On multilateral cooperation, the Iranian side welcomed the decision to host the Secretariat of the Global Plastic Treaty at the United Nations Environmental Programme headquarters in Nairobi. Both sides have also agreed to support each other's candidatures in international fora, thereby deepening cooperation and promoting shared interests in the global governance structures. There have also been great gains in health and social protection, with the renewal and expansion of affordable health care services and medical training in Kenya. Finally, we have decided to review and renew the 2005 MOU on tourism to promote tourism and people-to-people ties through joint exhibitions. We also acknowledge the outstanding issues, including the need to conclude negotiations on judicial cooperation agreements and finalizing the bilateral social security agreement to protect migrant workers' rights. To ensure tangible progress, I urge both sides to expedite implementation of today's agreements through designated focal points, leverage private sector partnerships to unlock trade and investment potential, and strengthen monitoring mechanisms to track deliverables ahead of the 8th JCC in Tehran. I extend my appreciation to His Excellency Dr. Gholamreza Nouri and the Iranian delegation for the steadfast partnership, the Kenyan and Iranian technical teams for their dedication to crafting actionable outcomes, and the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs for hosting this successful JCC. In closing, as we depart, let us carry forward the spirit of collaboration and mutual respect that defines Kenya-Iran relations. Together, we can transform these commitments into prosperity for our peoples. I hereby declare the 7th Kenya-Iran JCC officially closed.
Madam Minister, acquaintances here.
تشکر می‌کنم از زحمات دوستان کنیاییمون، به ویژه جناب آقای موداوادی، نخست وزیر و وزیر امور خارجه محترم کنیا و مجموعه همکارانشون، وزیر محترم مسکن و معاونین محترم آقای نخست وزیر.
I deeply thank and express my warmest gratitude to Your Excellency, the Prime Minister, and all the high-ranking officials and the excellencies For your hospitality and support.
بار دیگر از میزبانی و مهمان نوازی دوستان کنیاییمون صمیمانه سپاسگزارم به خاطر میزبانی برگزاری این نشست در نایروبی، شهر زیبای نایروبی.
Thank you again for hosting and of course for your hospitality and hosting the Joint Commission, the committee that happened here in the beautiful city of Nairobi.
از حضور فعال طرف‌های کنیایی و همچنین هیئت جمهوری اسلامی ایران در همه برنامه‌ها، نشست‌ها و تنظیم اسناد، چه دوستان دولتیمون از دستگاه‌ها چه فعالان اقتصادی، از همشون سپاسگزارم.
I deeply express my gratitude to the active presence and participations of both parties, both the officials and the diplomats that were there, and also the delegations regarding the businessmen and businesswomen that were present.
با آقای نخست وزیر که صحبت می‌کردیم اشاره کردیم به اینکه استقبال فعالان اقتصادی و همچنین استقبال مقامات دولتی برای تبادل اسناد بسیار بالاست و حدود 9 سند برای این نشست آماده شده که یکی دیروز امضا شده و 8 مورد هم امروز امضا شدند یا امضا می‌شوند و این دلیل تأخیر در برنامه بود که اتفاق افتاد.
I was mentioning to His Excellency, the Prime Minister, about the willingness of both parties about both signing the MOUs and it's showing that the willingness of all the parties, not only the delegations, but also the businessmen and businesswomen.
بر اساس اراده و نظرات عالیه رؤسای جمهور جناب ویلیام روتو و جناب دکتر مسعود پزشکیان، رؤسای جمهور کنیا و جمهوری اسلامی ایران، این اسناد و توافقات شکل می‌گیرد.
With the will and perseverance of both the President of the Islamic Republic of Iran, Mr. Pezeshkian, and also Mr. Ruto, the President of Kenya, these memorandums will be signed and affirmed.